Kama ulivyoamua siku ile ukimdhihirishia Eliya na Mabaali wale manabii wake ya kwamba wewe ni Mungu mwenye nguvu. Walimpa kila majina, lakini wewe ulidhihirisha ya kwamba wewe ni Mungu wako. Uliramba zile sadaka zote. Leo siku nyingine ambayo Bwana tunakuona katika jinsi ambayo umekusudia wewe kufanya. Asante kwa uhamisho huu. Asante Baba kwa kutuinua viwango vingine. Asante kwa kuhamisha watoto wako madaraja yao. Huo ni mwanzo, ni ngazi ya kwanza. Tuko tayari wewe kutupandisha na kutufikisha ulipokusudia kwa utukufu wako. Jina lako liinuliwe, kwa sababu ni wewe Mungu wetu na Baba yetu, unafanya haya kwa utukufu wako. Pale unapotaka tufike kwenye utukufu wako, ndipo hapo Baba tunaomba ukatupeleke. Hatari zimejionyesha zikituzunguka katikati yetu, lakini Bwana haujatuacha. Kila itwapo leo umeliendesha gari lako mahali popote pa hatari, lakini umelivusha. Nasi tunakushukuru kwa neema yako. Asante kwa kuwa ni mwaminifu na uaminifu wako umetosha kwetu. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini, na wote tuseme amen. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu mwema. Mtu mmoja, sikuwa na sababu na sikutaka kusema hili, lakini inabidi niliseme, nimeambiwa niliseme hapa sasa hivi, alafu nikaambiwa niulize swali. Mtu mmoja akaniambia, alionyesha basi ambalo tumelipanda limeshatoka chini. Tangu tulikuwa tunaanza safari ya kwenda, hatukujua kwamba safari hiyo ilikuwa ni ya kupanda, kwa sababu ile style ambayo ilikuwa tuna, yani barabara ipo, ilikuwa haionyeshi kwamba tunapanda mlima. Lakini baadaye tukaenda, kwa sababu ilikuwa mzunguko. Kwa ile mnavyoenda mzunguko mnaona kama mwaenda tu, lakini kumbe mnapanda mlima. Sasa basi tulikuwa tumepanda likafika juu. Lakini sasa barabara, yani jinsi tunavyopanda juu, haijalishi ile barabara, yani barabara zote ziko size moja tokea kule chini. Lakini kule chini inaonekana ni pana. Tukiwa juu, kwa sababu ya ule mlima, ile barabara ikaonekana ni nyembamba. Kwa sababu ilikuwa gari tairi linatembelea mwisho kwenye edge hapa hivi. Sasa mtu aliyeko ndani ya gari, hata kama tairi linatembelea hapa na hapa ni chini, wewe unaona uko salama tu. Lakini sasa tushafika juu, ndio ile tairi sasa inatembelea hapa. Tu anachungulia, akachungulia sasa huyo alionyesha. Akachungulia chini. Akaona watu wako kule chini, magari mengine yanatembea kule chini. Yaani yanatembea kule chini, sio kwamba yanatembea yanakuja kupanda mlima. Mengi yalikuwa hayajaanza kupanda mlima. Yako kule chini. Na watu wengi wanaonekana kama sisimizi, kwa sababu uko juu na kule chini. Ile hatari ambayo alikuwa anaiona, anasema sasa, anasema mimi naogopa, analia, anasema mimi naogopa, mimi siwezi, mimi nataka kushuka, mimi nataka kufanya nini? Aliponiambia hilo, njoo nikaona kwa nini watu wengine walikuwa wanashindwa kwenda na mwendo huu. Kwa sababu kila wanapotazama wanaiona hatari. Alafu wanaiona ile hatari, wanaona kwamba mimi wacha nishuke, kwa hiyo wanashuka kwenye basi. Sasa nimeambiwa niulize swali, lakini sisi tuko salama, tulikuwa tunaenda tu. Nikasema ili mradi basi uliliona limeanguka. Nikasema sisi tuko salama, sisi hatuna shida, tutatembea. Tushafika juu, tumebakiza kukamilisha mlima. Kule South Africa, kule Cape Town kuna mlima unaitwa Table Mountain, yani mlima wa meza. Kwa nini unaitwa mlima wa meza? Watalii wanaenda kule, hata mimi nilipelekwa kwenda kuangalia nilivyoenda kule. Ukikaa chini ni mlima. Na hakuna mtu anayejua bila wewe kupelekwa ama wale wenyeji ambao wanaujua, huwezi jua kwamba mwisho wa huu mlima kuna nini. Wewe unaona ni mlima tu. Sasa wengi wamekuwa wanaona mlima tu. Sasa ndio nimeifananisha na hiyo Table Mountain. Table Mountain watu yani ni hatari tu kupanda pale juu, ni hatari.
Wako wanaopanda kwa miguu, wako wanaopanda kwa lift. Sisi tulipandishwa na lift. Kuna lift imesetiwa kutoka chini mpaka juu ya mlima. Tulipanda na lift. Ukifika juu ya mlima utafikiri uko hapa chini sasa. Tabu iko kutoka chini kupanda juu. Sasa hii ndio shida ambayo tulionayo. Sasa ndo nikaamua uliza swali. Kwa sababu kule juu hakuna anayejua mpaka aliyefika. Na uwezi kujua utamu ulio kule juu. Kuna na mahoteli kule juu. Yaani tulifika kule na chai mnakunywa, hoteli zipo, chakula mnakula, mwatembea sasa tambarare na mko juu ya mlima. Yaani mlima wote upana kama vile upana wa hapa kwa maji ya eneo hili lote. Kwa hiyo sasa ni kama mtaa huu wa Mharakani wote juu, sasa mtaa umekaa kule juu. Nikaambiwa waulize watu, wewe uko wapi? Wewe ndio yule uko kule chini ambaye hujapanda? Wewe ni mmoja kati ya walioshuka, ama unaendelea na safari ufike juu? Katafute namna ya kujibu hilo swali mwenyewe. Lakini basi linavyotembea linatembea mahali ambapo ukiangalia hivi unasema mimi siwezi kuendelea. Mwingine akasema mimi siwezi kwenda na ile kusudi, nimeona siliwezi. Ndio maana yake sasa, siwezi. Akasema barikiwe wewe, nenda tu na uwe na amani ya Kristo. Aliona nini? Aliona chini watu wengi, makutano ya watu ni wengi, magari ni mengi, lakini magari hayo yalishindwa kupanda mlima. Watu hao walikuwa hawajaanza kupanda mlima. Kwenye barabara hiyo ya mlima aliona gari hiyo peke yake ambayo tulikuwa ndani. Haina maana kwa sababu ndoto ilikuwa inahusu sisi, haina maana hakuna watu wengine waliopanda. Ndoto ilikuwa inahusu sisi na wale waliobaki. Sasa wewe uko wapi? Naomba nikuulize hili. Safari hii tunayoisema msimu huu, nazungumza habari ya msimu huu ambaye Bwana alisema mwaka jana kwenye prayer summit ya kwamba 2026 ni msimu mpya tunaingizwa kwayo. Hata mimi sikuelewa msimu anamaanisha nini, ni nini kinatokea. Lakini ndio anasema leo ule mkono, kumbe ilikuwa ni msimu wa kuachiliwa kwa kanisa. Sio kanisa sisi tu hapa, kanisa ulimwenguni kote, yani kanisa la Kristo. Ndio msimu wa kuachiliwa kwao, ili sasa Mungu ajidhihirishe kupitia wao, yani kupitia kanisa sasa. Kwa maana wale walioibiwa wakapelekwa kwenye upotofu wa namna yoyote, injili ya namna yoyote ambayo nimesema wiki ile, wacha ile iliyopita ile nyingine, wako wapi wale watu ambao kweli ni wagonjwa, kweli ni vilema, kweli wana matatizo? Wako wapi waje kanisani wakutane na fadhili za Mungu? Ina maana wale ambao wanaodanganywa ama wanaodanganya kwa kuonyesha kwamba huyu ni mgonjwa kumbe si mgonjwa, watu wakapangwa foleni hapa kwamba huyu sio ana hiki na hiki na hiki na hiki, kumbe wote ni uongo. Fadhili za Mungu zilienda wapi? Kwa sababu fadhili za Mungu ndo zinatakiwa zionekane kwa watu wa aina hiyo. Lakini sasa kwa sababu hawapo, ni kwa nini walikata tamaa? Kwa nini walienda kufuata fadhili za Mungu hawakuzipata? Sasa kwa sababu hawakuzipata, kwa hiyo wako nje. Sasa Mungu ni wakati wake, ni kipindi chake. Yaani nimeeleza hicho, nilifundisha wiki, wacha wiki iliyopita ile nyingine. Na naikumbuka sana, sijui kwa nini Mungu ameiacha ikaganda hapa. Nafikiri kwa sababu kazi yake ilikuwa haijaisha ndio inaendelea. Akasema wale watu ambao waliokuwa wamekata tamaa kwa sababu walipoenda mahali walifikiri kwamba hapa nitapata msaada, alafu hawakupata msaada. Ni vile unaona kwamba unaenda kwenye kanisa unakuta miujiza inatendeka sana. Si ndio watu wanaona hivyo? Ndio unasikia tu kwamba jamani, mpelekeni kwa fulani, pelekeni kanisani fulani, pelekeni mahali fulani. Asubuhi Bwana akanikumbusha. Na mwingine wakawa wako mahali fulani karibu karibu tu hapa. Baba mmoja mke wake akashikwa na kichaa. Sasa baba ndio alikuwa anaelezea na ameokoka. Alikuwa na majini, sio mapepo, alikuwa na mambo ya huko kwao. Sasa alikuwa yanazuka wakati fulani, yakazuka siku hiyo saa 8 ya usiku. Alafu anasikia watu wanaimba wako kwenye mkesha. Akasema si nimpeleke pale basi wamwombe. Wakamfikisha pale, wakamfukuza, wakamkataa. Lakini pale watu walikuwa wanapelekwa wanaombewa na watu walikuwa wanamaanisha sasa ameletwa kichaa wake kweli, wanamfukuza. Sasa unaelewa nini hapa? Kuna mtu anaelewa mimi nasema nini? Mungu amefika wakati Sielezi hayo kwa kukueleza, nikutaka kukuambia hiki. Mungu wakati wake umefika. Ule mkono ule, jamani, Mungu ana mikono mingi. Mikono yake hutembea na majira yake. Kwa maana ya kwa sio kwamba ana mikono mingi kama miungu ile ya Wahindi. Yaani uweza wake kwenye mkono wake. Uweza wake ule uliofanya kazi wakati ule wa kutoa taifa la Israeli Misri ndio uko kazini sasa. Kwa hiyo wewe tambua hilo, alafu muamini Mungu. Utamuona Mungu kwenye maisha yako na utamuona akifanya vitu vya ajabu. Utamuona akikuingiza mahali ambapo hukujua utaingiaje, lakini ni mkono. Yaani ni mkono ambao sasa unaenda kupigana na vizuizi, unaenda kushambulia vizuizi. Unajua alipigana, aliwapiga miungu 10. Ile miujiza sisi tunaita ni miujiza, ni miungu ya Misri walikuwa wanapigwa ili waachiliwe wale watu waweze kutoka. Sasa Mungu anakwenda kupigana na kila kilichokuwa kinanizuilia mimi kutembea. Ni majira yake. Na hii tunasema ni kipindi ambacho sio kwamba kila wakati kinakuwepo. Ni majira yake. Itafika wakati ataingia na majira mengine, kwa sababu tuko kwenye mwendo wa kutembea kuelekea mwisho. Kwa hiyo majira haya wale taifa la Israeli waliyachezea, walifikiri itakuwepo siku zote. Ndio hawakuelewa nini kinaendelea, wakajikuta wameishia jangwani. Tutumie wakati huu ambaye Bwana amesema na sisi, Bwana ambaye anakwenda kuachilia uweza wake. Uweza wake umeachiliwa ni mkubwa sana na umebeba mafuriko, lakini kwa wale tu watakaoelewa na kubeba. Kuna watu wengine wataendelea hivyo hivyo kwa sababu hawajaelewa, lakini umebeba mafuriko ya hali ya juu, ya ustawi, ya kila kitu yamebebwa. Kwa hiyo ni mimi tu nitambue, alafu utaona milango inafunguka. Ikisema ya ustawi sio utakaa nyumbani maana ishuke. Kile kilikuwa ni kipindi cha taifa la Israeli. Kipindi chetu atafungua milango. Kuna milango atakayoifungua ya kazi, ya biashara, utaona tu kwamba mtu anakufuata mfanye biashara wote. Sasa ukikaa na ile dhana ya zamani utasema aka sijui na nini na nini. Muulize Mungu kwanza kabla hujasema hapana. Yamkini ni mkono wako umekushukia, ndio mlango uliofunguliwa kwa ajili yako ili utoke sasa kwenye ile taabu ambayo ilikuwa inakutesa. Huu mkono huu wa Mungu hauhitaji msaada wako wewe. Sio wewe utaenda kumsaidia ndio afanye. Ni yeye atafanya. Taifa la Israeli walinyamaza kimya wakakaa Gosheni. Mungu alipokuwa anapigana kule, wao haikuwapata na hawakupigana wao, lakini Mungu aliwapigania wakiwa Misri. Mungu ndio sasa anaenda kutupigania tukiwa kati kati ya ule ugumu ambao unaoonekana. Ndio maana tunasema ni majira. Nakumbuka nilisema, mimi sisahau, mimi mambo ya Mungu sisahau. Nikasema Bwana aliniwekea mikono hivi. Akasema 2026, hiyo ilikuwa Januari. Akasema 2026, kama unavyoona mkono wako huku na kama unavyoona mkono wako huku ndivyo utakaoonekana, ndivyo itakavyoonekana 2026. Sasa nikasema maana yake ndio nini, mbona sielewi? Akasema ninakwenda kujifunua kwa sura hizi mbili. Sura ya kwanza ni kwa ajili ya kanisa langu. Kanisa langu linaenda kukaa kwenye neema yangu. Sasa akisema neema yangu, sio kwamba utakaa ndio sijui neema inakuja kwa namna gani. Ndio hichi ninachokueleza sasa. Kuna milango itafunguka. Kuna mahali fulani kulikuwa na ugumu wa kufanya kitu. Kuna mahali fulani ama wakati fulani ama ndivyo ambavyo kulikuwa kuna njia zimefungika. Lakini kumbe zile njia ni kwa sababu hizo njia zilifungika, kufika mahali ambapo ulitakiwa kufika wewe kimaisha ukawa huwezi kufika. Sasa Mungu ndo anaenda, yani sio wewe. Wewe ushambonda huyo shetani mpaka umechoka na hajaondoka. Anakwenda kufanya hivi, kwenda kumtoa ili uione sasa njia kule mbele iliyokuwa imefungika, ili sasa uiendee sasa ukakutane na yale ambayo aliyakusudia kwa ajili yetu, kwa ajili yako, katika jinsi ya kila mtu kwa namna yake. Kwa hiyo mkono wa Mungu uko kazini na umeanza kufanya kazi. Leo tarehe 1 Machi, yes. Aliniambia, Bwana Yesu asifiwe sana. Mkono wake umeanza kufanya kazi leo tarehe 1, yes. Ndio Bwana, ndio maana ameifunua hiyo leo kwamba ndio anaingia kazini. Alipokuwa anasema habari ya mkono, akisema ataonyesha kuna upande huu kwamba kuna upande wa giza utaonekana. Mimi natumia giza, upande mweusi Yeye alitumia neno mweusi, mimi nikajua ni giza. Upande wa giza utaonekana na utashamiri sana, lakini upande wangu wa nuru utaonekana na utashamiri sana kwa kanisa langu. Upande wa giza utashamiri kwa wale ambao hawatataka kusikia neno langu na kuishi kulitendea kazi neno langu, watakutana na upande huu. Yaani ni pande ambazo zinakwenda kutembea hivi sambamba. Kwa hiyo wale ambao wasiotaka kutembea kwa kanuni za Mungu watakutana na upande huo, wataona miiba itaotea, ugumu utaonekana kwa sababu giza litawazukia. Lakini wale watakaokubali kutembea katika ile neema yake iliyoachiliwa sasa, atakayeelewa tuko kwenye kipindi gani, akatembea na hiyo neema, atakutana na ule upande wa huu wa nuru, kwa sababu nuru imeshaachiliwa, iko wazi, inatutaka sisi kuamka na kutambua ili tuweze kufanyia kazi. Kwa hiyo sasa Mungu ameingia kazi. Januari aliniambia kipindi hicho cha Januari ni cha kutengeneza mazingira, kipindi cha mwezi wa pili ni cha kuachilia, kipindi cha mwezi wa tatu ni cha kutenda kazi. Kwa hiyo sasa tutaenda kuona mambo ya ajabu Mungu akifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akubariki kwa sababu anakwenda kujionyesha fadhili zake kwenye maisha yetu. Haleluya. Tunamwamini katika hili. Nitasema kwa kifupi tu, maana nimeambiwa kuna na mambo mengine huko mbele. Wiki iliyopita tuliangalia kuhusu fadhili. Tuko kwenye kipengele cha fadhili katika somo la utukufu wako uende nasi. Na ndio maana somo hili naliona lipo kwa sababu utukufu wake unatakiwa utembee nasi. Lakini tumepita kwenye matunda, lile tunda la Roho Mtakatifu, na tumebakiza matunda mawili ambaye moja ndio hili tunalolisoma, alafu nimebaki na tunda la upole. Lakini tunda la fadhili tulianza huko nyuma na tunaenda yamkini leo tutamaliza, neema Mungu itatosha kama tutamaliza. Tuko kwenye kipindi cha fadhili na tumeiona fadhili kwa mtazamo mwingine. Tukasema fadhili sio kile unachoona unatenda, sio kile unachotenda. Fadhili ni kile kinachosukuma ule utendaji. Sasa kama kinachosukuma ule utendaji kimeambatana na fadhili za Mungu, basi mimi nitakuwa na fadhili, nitaweza kufadhili. Kama kile ambacho kinachosukuma utendaji hakitokani na fadhili za Mungu, nitashindwa mimi kuachilia fadhili. Kwa jinsi gani nasema kwamba kama haitokani na Mungu? Kwa sababu tumesema siwezi kumpa mtu kitu ambacho mimi sina. Naweza nikawa nina pesa lakini sina moyo wa kutoa. Sasa moyo wa kutoa ndio unasukuma mimi kutoa kile, kama ni pesa, ni nguo, ni nini, kumfadhili mtu. Lakini kama ule moyo wa kutoa sina, haupo ndani yangu, kwa sababu sijabeba fadhili za Mungu. Tukasema fadhili sio za kwetu, fadhili zinatoka kwa Mungu. Yeye ndio mfadhili wetu. Na ndio maana tunasema fadhili zako ni kuu. Na nakumbuka wiki iliyopita tulimaliza maombi na ile Zaburi 136. Tukaziona fadhili zake kwa taifa la Israeli, na wao waliziimba pia. Maana kile ambacho tuliambiwa tuimbe kilitokana na kile ambacho Israeli waliimba walipoziona fadhili za Mungu katika kile ambacho Mungu alifanya kwao. Kwa hiyo tukaona kwamba siwezi kumpa mtu kitu ambacho mimi sina. Sasa kama sina fadhili ya Mungu za Mungu, siwezi kumpa mtu fadhili. Hivyo basi, yanipasa mimi nipokee fadhili. Nikishapokea fadhili kutoka kwa Mungu, nitaweza kumfadhili mtu, kwa maana kuwa mfadhili, kwa sababu nitakachokuwa natoa nitakuwa natoa katika kile nilichopokea. Na tukasema ile roho ya fadhili inapokaa ndani ya mtu ndiyo inamfanya mtu akitoa ndani ya moyo wake anasikia furaha. Yaani sijapokea lakini nafurahi kwa sababu nimetoa. Na hajaniambia kwamba ulinisaidia basi na mimi nitafanya hivi. Amna. Kitendo cha kutoa tu nasikia kama moyo unafanya kama maji baridi yanashuka pale. Tukasema kwamba ile ni dalili ya kwamba ile roho ya fadhili inayokaa ndani yangu iliyotoka kwa Mungu imepata chakula chake. Maana fadhili kazi yake ni kutoa, ni kuachilia. Na mimi siwezi kuachilia kitu ambacho sina. Kwa hiyo Mungu ni mfadhili wetu.
Kwa hiyo tuliona alitufadhili kwenye wokovu, ni fadhila, hatukustahili. Ndio maana tunasema hatukustahili, lakini tumestahilishwa, maanake ametufadhili tukastahili. Sasa kile ambacho amekifanya kwetu, kwa sababu sisi tulimkosea ambapo hatukustahili, lakini yeye hakuhesabu makosa akatufadhili. Kwa hiyo na sisi katika mwendo huo huo, na sisi hatutahesabu makosa ya watu, tutawafadhili. Hautakaa useme kwamba huyu kwanza, huyu ananisemaga huyu hata anastahili hata kupelekwa injili, siwezi kwenda hata kusema naye habari ya injili. Hatuwezi kufanya hivyo. Ndio maana tunaambiwa tusilipe mabaya, bali tulipe mema kwa mabaya. Yale mema kwa mabaya tuliyotendewa, yale mema ndio fadhila. Kwa hiyo unamfanyia mtu fadhila aliyekufanyia vibaya, wewe unampelekea injili, unampelekea neno la Mungu. Ama akipata shida, wewe unamsaidia. Hiyo ndio namna ya sasa unaachilia ule moyo wa Mungu utende kazi, alafu unauachilia ule moyo wa Mungu uliobeba fadhila uhame tena, ujongeze hema yake na kuingia kwa yule mtu. Kile kitu kitabaki kinazunguka ndani ya yule mtu, na kila akikaa atakuwa anatafakari fulani, mwenyewe ataanza kusikia aibu. Utamwona anaanza kujisogeza. Ni fadhili zimetembea zikaruka mipaka sasa zikafika kwake. Utamwona anaanza kujileta kwako, utamwona anaanza kujipendekeza kwako. Ni nini kinamfanya ajilete? Kwa sababu kuna kitu ulihamisha kutoka ndani yako ukapeleka kwake, na kile ulichohamisha kilitoka kwa Mungu. Kwa hiyo kapeleka moyo wa fadhili kwa mtu. Kwa hiyo yeye naye anaona kwamba huyu mtu nilifanyia vibaya sana, yaani nasikia mpaka aibu, lakini hata sijui nifanyeje. Kwa hiyo namna tu ya kuondoa aibu yangu nimsogelee, niwe karibu naye, nijifanye na cheka cheka naye na nini. Lakini yote hiyo ni kwa sababu umehamisha fadhili za Mungu zikaenda kwake. Kwa hiyo tukaona kwamba fadhila ni zana zilizowekwa ndani yangu, na zile zana ndizo zinazotakiwa zifanye kazi. Kwa hiyo kwa sababu fadhili ni zana, tunaona kanisa tumebeba zana za Mungu ambayo ni fadhili na mambo mengine. Kwa sababu tunajifunza fadhili, ndio maana nasema fadhili ni zana. Tunabeba zana za Mungu ambazo ni fadhili, na hizo zana tunazozibeba ndiyo sasa inatupeleka sisi kwenda kufanya, kuhudumia watu, kupelekea watu injili na kuwafikia watu. Leo hii tunaweza tukaona kwamba kuna tofauti. Hata jana alikuwa anatufundisha mtumishi wa Mungu akasema matatizo yaliyoko kwenye kuhubiri injili huko nje, na yako mengi ambayo angeweza kuyasema, lakini alitolea ile mifano miwili, kushuhudia na kwenda kuweka mikutano na kadhalika. Tunaona kabisa kwamba leo hii hayo yanafanyika, mengine ni kwa sababu ya show off, kujionyesha, lakini ule moyo kabisa wa kwamba tunafanya hiki ili tuweze kuvuna watu haupo. Mtaenda mtafanya mkutano kule kule, kwenye mkutano mwaumiza wale watu waliokuja. Kwa maanake ni kwamba hatujabeba fadhili za Mungu ndani. Wakati kule kule kwenye mkutano tunatakiwa tuwabebe wale watu. Mtumishi mmoja akasema walienda kushuhudia kwenye nyumba kwa nyumba, akawa ananiambia tulikuwa tumekaa hapa tunamshuhudia huyo dada. Huyo dada yeye amekaa hivi, alikuwa ni mvutaji, alikuwa ni makahaba, mvutaji wa sigara. Yeye yuko tu hivi, ule moshi wote unawaingia wao, na wameenda kupeleka injili. Wanatamani kukimbia, wanatamani kwenda, yaani kama vile wasema nini nyinyi, yaani yuko mbali kabisa na kile wanachosema. Chumba kimejaa moshi, harufu. Sasa mkitoka na nyinyi ndio mwanuka sigara. Haya, wakija kanisani wananuka sigara, mtawaambia nini? Hao wametoka kuvuta sigara. Kumbe walikuwa kwenye injili pia, wamepeleka fadhili za Mungu. Wakawa sasa walikuwa wanaelezea, nikawaambia tena, huyo mpendeni sana na msiache kwenda, nendeni. Kwa sababu fadhili za Mungu ziko tayari kufanya kazi kwake, lakini huyo ni shetani anazuia. Sasa nyinyi mliozibeba, maana alikuwa anasema ai kwenda tena pale, akasema hapana, nendeni. Na kweli hawakuacha kwenda, wakaenda wakaenda, yule dada akaokoka, akampokea Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yake. Sasa fadhila unapotoa, yani unapobeba ile zana, shetani huwa anaona na anajua umebeba nini. Kitu cha kwanza, hawa nimetoa walienda, lakini kitu cha kwanza huwa anafanya shetani, Atakufuata wewe na kukuzuia wewe ili ushindwe kuachilia hizo fadhili za Mungu kwa watu, kwa sababu ukiziachilia ndio zimebeba uponyaji, zimebeba wokovu, sio ule wokovu wa uongo ambaye sasa hivi umekuwa ni mwingi sana. Mtu tu anasema ameokoka kama vile amelazimishwa na hakuna mtu amemlazimisha, lakini ndani anajua mimi sijaokoka. Alafu anaishi maisha ya kisiri huko, akija kanisani anaonekana ameokoka. Wengine kwa sababu walienda kanisani wakasaidiwa alivyoonekana na shida, kwa hiyo anasema nisikose ule msaada maishani, nyumbani kwangu nitaishi hivi, kanisani nitaenda kama ambaye nina shida, niko sawa, nimeokoka, ili nizipate zile fadhili. Mtu huyo hawezi kuzaa matunda. Yaani huyu ambaye anayefanya hivyo sasa, yeye hawezi kuzaa matunda. Sasa unakuta wengi ambao wameokoka kwa staili hiyo, ni ngumu kuzaa matunda yapasayo toba, kwa sababu yale matunda anayotakiwa kuyaachilia lazima yaweko ndani yake. Na hayo matunda, hiyo fadhili ya Mungu inakaa ndani ya mtu, kuachilia matunda ya toba ndani ya huyu mtu ambaye matunda ya toba ndani ya huyu mtu yanaachilia fadhili, ndio fadhili zinakaa ndani ya mtu. Sasa zile fadhili zitahama na kwenda kusababisha matunda ya toba kwa mtu, na yale matunda ya toba yatakayozaliwa kwa mtu naye atabeba fadhili. Kwa hiyo hii utaona kwamba ni chain. Mtu ambaye aliyeokoka kwa design hiyo ama kwa jinsi hiyo, utaona ile seriousness yake, yani uzatiti wake, ataonyesha umuhimu wa wokovu, kitu ambacho leo imekuwa ni ngumu sana. Leo wokovu umedharauliwa na unatukanwa kwa sababu umuhimu wa wokovu umeonekana hakuna, kwa sababu yale matunda ya kupasayo toba kama hayako ndani yetu sisi, alafu twashindwa kuonyesha fadhili za Mungu. Kama tulivyosema, hatuwezi kutoa kitu ambacho hatuna, lazima tuwe nacho. Toba haipo ya kweli,